Hata mama yangu alinipigia juzi simu akaniambiaje, nasikia dawa zimesitishwa, kwa hiyo sasa wewe unaishije? Sasa sijawahi kumwambia kama nilishaachaga hata kutumia.
Halo, marahaba, nipe dakika 10.
Mimi ngoja nimalize kwanza mkataba wa dozi zangu mimi, nikikaa sawa nitaweza kumleta mtoto wangu huyu ambaye nilimzaa nikiwa na hali hii. Maana wakati nataka kumwachisha niliendaga kumpima.
Mm.
Majibu ya mwanzo yule nesi alianza kuniambia kwamba yani mtoto wako kama damu yake inagiza.
Mm. Mm.
Ilikuwa ni mtoto kama hapo ana miezi 9.
Mm. Mm.
Kaniambia majibu yake kama yanagiza, lakini akampima tena na kipimo kingine akasema majibu yako vizuri. Kwa hiyo ni kwamba ile kama niko njia panda sasa, ila kwa sababu anakaa kwa mtu
Mm. Mm.
hapa ni kwamba mpaka likizo, na yeye anasoma la 4 hapo mpaka tuseme mwezi wa 12 nikimchukua ile likizo ninaweza kupambana kwa ajili ya kumhudumia dawa, maana ile inataka mzazi mwenyewe, so mtu baki useme umhusishe mtoto anapokaa, waweza ukakuta hata akawa ananyanyasika fulani.
Mm. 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 Kwa siku unauza kuku ngapi?
Kwa siku watatu tu.
Mm. Watatu.
Watatu. Sema biashara sana sana ninayoitegemea ni hii ya vyumba. Sababu ya vyumba napangisha kwa wiki 15,000 hivyo, mara kukitokea mgodi mwingine wanatoroka, lakini napambana nao hivyo hivyo.
Na pale ni mgodi gani mnachimba?
Seita,
Madini gani yanachimbwa hapo?
dhahabu pale.
Dhahabu. Mbona hujavaa dhahabu sasa na uko kwenye dhahabu?
Hayo maisha ya kununua dhahabu yanawezekana. We, dhahabu unakuta
Sasa haiwezekani vipi na unapangisha nyumba? Chumba ya shilingi kwa wiki 15,000.
15,000.
Kijijini sana huko.
Mgodini si unajua wachimbaji lazima wapangishe, watakaa wapi sasa? Bora kitu kinachotakiwa uboreshe, yani piga lipo, magodoro weka mazuri.
Mm.
Sababu mpangaji anapokuja, yeye na shuka lake tu.
Mm.
Godoro alikute.
Mm.
Sana sana kule tunajenga chanja, vitanda ni chanja.
Chanja kivipi?
Chanja hizi za miti, nguzo tatu tatu tatu, miti, godoro juu. Maisha yanaenda.
Hiyo nimeona, yani sehemu moja nilienda kufanya tafiti Usukumani, kuta wameweka udongo alafu juu
Ya viroba, unajaza viroba vya udongo.
viroba.
Hata kule wengi wanafanya hivyo, viroba vya udongo au chanja. Chanja ina gharama, sema ina gharama sababu
Chanja. Sasa chanja si miti tu.
ila ina gharama.
Ni gharama kivipi?
Ujue kimti cha kama huu mkono wako 1,000.
Mm.
Sasa vuta picha mti huu mpaka ujenge chumba kiishi. Ukijengea nani za hivi fito, vifito 20 4,000. Nyumba mpaka iishi. Mpangaji akikusumbua anakusumbua tu, ndio hiyo basi, lakini ni parefu.
Lakini vile vile si kipato labda kinakuwa sio rafiki.
Sio rafiki. Unajua mchimbaji pombe, starehe, hawazi pa kulala.
Mm.
Kwanza anaweza hata kukujibu vibaya, ila unapambana nao.
Mm. Mm. Akiwa unapambana vizuri, maana kuna kuku, kuna ndizi, kuna chumba.
Yaani ukisema usubirie vyumba unafeli.
Mm. Mm. Unaferi.
Mpangaji wanakutoroka na hela. Kuta mtu kabana chumba, wasema huyu wiki labda kaniomba hajalipa, wiki ijayo atalipa, kumbe kashatoa kila kitu, kabana kufuli.
Mm.
Sasa process uende ofisini upewe siku 3 sijui za kumsikilizia, unaona unachelewa, bora tu uvunje.
Mm.
Achukua chumba chako unapangisha mwingine, maisha yanaenda.
Mm. Mm.
Kazi hiyo ndio inatufanya tunapambana, kwa sababu ukiangalia kila kitu tunachukua cha mkopo, simu za mkopo, sola tunazotumia za mkopo.
Mm.
Kwa hiyo unakuta kwa wiki sijui unalipia vitu vingapi. Lakini mtihani.
Ah, simu siku hizi kuna za mkopo.
Sasa mimi yenyewe ya mkopo.
Kwa kila mwezi unalipa shilingi ngapi?
Nalipa kila Alhamisi 15,800.
15,800 kila Alhamisi.
Kila Alhamisi.
Okay.
Kwa kule vijijini tunaona ni sawa.
Mm.
Kwa sababu huna uwezo wa kulipia keshi na mambo mengi.
Mm. Kwa hiyo mume wako yeye ana mke mwingine au ni wewe tu kwa
Pia ana mke mwingine.
ana mke mwingine?
Ana mke mwingine.
Mm.
Sema pia hata hivi ambavyo yuko mbali, mimi ninashukuru sana kwa sababu napata uhuru hata wa kutumia hizi dawa vizuri. Ndio unapokuwa naye mtu afu hujamwambia ni ngumu sana. Hata kuhitaji utamwambia hutaki kwa sababu gani, unamueleza kwa sababu ipi. Kwa hivi ambavyo yuko mbali, mimi kwa upande wangu naona ni nafuu sana.
Akija si lazima mpime au inakuwaje?
Yaani akija sasa changamoto ipo bado, yani hapa niko mjamzito ila sijaanza kliniki bado. Sasa Alinisisitiza hivi, aliniambiaje, kuna kipindi alikuwa huko Dar.
Ujauzito.
Akaniambia nataka nikija tuende hospitali ukafanyaje? Kaanze kliniki. Nikamwambia bado muda. Nimwambia tu hivyo bado muda. Kwenda kuanza ila bado bado.
Saa ingine ungemwambia si angekuwa na maamuzi mabaya.
Yaani ndo angekuwa na mabaya kabisa. Unajua mtu unamwangalia tu anapokuwa anasikia taarifa ya mwenzake wa jirani, jinsi zile kauli anazozitamka. Unawaza tu kama huyu kwa mwenzie kasikia hivi anasema hivi. Je, mimi nakuwa huna cha kuongea.
Unakuwa huna cha kuongea.
Unawaza sasa. Utamweleza kipi? Labda kasikia fulani hapo ameenda kupima hospitali na mke wake, ila mwanamke kakutwa mgonjwa, yeye mwanaume mzima. Alafu unamwangalia yeye analichukuliaje lile.
Kwa ile linasemwa kama chambo tu, yani ili ujaribu kama kupima upepo.
Alafu mtu sasa akuta majibu anayojibu. Sasa unasema je, kwa mimi? Alafu mtu muda huo unajijua sasa. Wawaza haya mimi nikienda, maana hata huyo dada aliyomkuta, dada ameishi na mume wake muda mrefu. Kwa hiyo yeye kwenye akili yake,
Lakini kweli tuache udangaji. Wewe unakaa Tanga huko machimboni. Yeye yuko Kahama. Wewe uko salama kweli huko?
Kwa mimi? Mimi niko salama.
Wewe uko salama.
Mimi niko salama kwa sababu unajua sisi wanawake tuna kawaida moja. Ukisha kuwa na biashara ambayo inakuingizia kipato, unakidhi mahitaji yako. Mimi sidhani kama hata hayo mahusiano unayawaza sana. Uwazi, kwa sababu mimi hata yeye yuko huko mbali. Unajua hata matumizi yanitumia ila sijawahi kuwaza. Sababu najipambania, yani nakula ninachokitaka kusema leo nimetaka hiki nara. Nina uwezo nacho. Unajua kutokuwa na biashara au una yani kipato, ukiwa na kipato kidogo. Hiyo sasa ndo hata ukifuatwa na hali ana 20,000 twende tukalale unaenda. Si una. Lakini ukiangalia biashara yangu naingiza hela 20,000. 20,000 ni nini? Sababu mimi mfano kwa mimi biashara yangu kama wateja wakiwa hawanisumbui. Hawanisumbui kabisa. Na ninawapata vyumba vyote vimejaa. Kwa wiki 300,000 ninaoweza kuingiza kwenye vyumba. Lakini sasa unakuta saa nyingine hali ni ngumu, vyumba unakuta karibia 7 havina watu. Lakini biashara kabisa iko vizuri, amejaa. 300,000 naipata sasa, waza hapo hata huyo hali ataniita 30,000 tukalale, naipeleka wapi 300,000 naweza kuingiza. Ila sasa hapa katikati biashara ilikuwa ngumu sana.
Machimbo ya madini hayakutema vizuri.
Ni mwamba kule siku maishaisha, kwa sasa hizi sehemu zilizopo hizo ni ndogo ndogo sana. Zile zenye uhakika sio sana. Sio kama ile zamani watu labda wakuta kilo 2 watu wamepata au 3. Wakuta tu wanakula starehe. Yaani sehemu kisha ona pamepoa, hata uzabaa
wanaondoka.
Biashara inakuwa unakuta kila baa kuingia nyeupe. Wapate hela wachimbaji. Kwani nafikiri anawaza maisha ya nyumbani? Hawazi. Anawaza tu akanywe pombe, anunulie nani?
Mimi ningekushauri kwa mujibu wa kipimo hichi, ujauzito una miezi mingapi?
Sasa hivi miezi mitatu. Miezi mitatu hivi.
Mimi ningekushauri utumie dawa mara moja moja mpaka utakapojifungua.
Ukiona unapima kipimo kinajikata, basi tena nimechukua dakika 10. Ngoja nikupe uangalie.